Matawi yao itokane na uendeshaji wa matawi yao kutokana na biashara watakaokuwa wanaifanya kwa niaba ya klabu yao ya Young Africans Sports Club.
Kile ambacho kimejiri msimu huu, Yanga kunyanyua makombe matatu, la Ngao ya Jamii, la ligi, lakini pia la FA. Wana Yanga wanatamani kiendelee, lakini pia sio kwa timu hiyo tu, hata timu ya wanawake. Umejipangaje kuhakikisha kwamba hichi kinakwenda kutendeka?
Leo baada ya uchaguzi huu kuwa umemalizika, hii ni ahadi nambari moja ya kwenda kufanya ikamilike na itekelezeke kwa haraka. Nadhani itakapofika siku ya Jumatatu tutakaa kama kamati, lakini pia nitakaa na rais tushauriane ni kwa namna gani tutakutana kwa haraka na mwalimu wa timu hii ya Yanga Princess ili tuone mahitaji yake na mipango yake kwa ajili ya msimu ujao. Natambua kwamba dirisha la usajili ndio limefunguliwa na nadhani litafungwa mwezi ujao kunako tarehe 15. Tutakaa na nadhani ndani ya kipindi hicho tutaweza kuongeza nguvu na kuboresha kikosi kile ili lengo isiwe tu kuhakikisha mataji matatu ya timu kubwa tunaya retain, kwa maana ya tunayazuia yasiondoke, lakini kuna taji la Mapinduzi pia kwa upande wa kule Zanzibar, nalo tuhakikishe tunalirejesha, na hawa ndugu zetu wa kike kupitia timu hii ya Yanga Princess, na wao sasa baada ya ukame wa muda mrefu tokea imeanzishwa timu hii waanze kuonja ladha na raha ya kuwa mabingwa wa ligi kuu ya Serengeti ya Tanzania.
Tunashukuru.
Asanteni. Matawi yao itokane na uendeshaji wa matawi yao kutokana na biashara watakaokuwa wanaifanya kwa niaba ya klabu yao ya Young Africans Sports Club.
Kile ambacho kimejiri msimu huu, Yanga kunyanyua makombe matatu, la Ngao ya Jamii, la ligi, lakini pia la FA. Wana Yanga wanatamani kiendelee, lakini pia sio kwa timu hiyo tu, hata timu ya wanawake. Umejipangaje kuhakikisha kwamba hichi kinakwenda kutendeka?
Leo baada ya uchaguzi huu kuwa umemalizika, hii ni ahadi nambari moja ya kwenda kufanya ikamilike na itekelezeke kwa haraka. Nadhani itakapofika siku ya Jumatatu tutakaa kama kamati, lakini pia nitakaa na rais tushauriane ni kwa namna gani tutakutana kwa haraka na mwalimu wa timu hii ya Yanga Princess ili tuone mahitaji yake na mipango yake kwa ajili ya msimu ujao. Natambua kwamba dirisha la usajili ndio limefunguliwa na nadhani litafungwa mwezi ujao kunako tarehe 15. Tutakaa na nadhani ndani ya kipindi hicho tutaweza kuongeza nguvu na kuboresha kikosi kile ili lengo isiwe tu kuhakikisha mataji matatu ya timu kubwa tunaya retain, kwa maana ya tunayazuia yasiondoke, lakini kuna taji la Mapinduzi pia kwa upande wa kule Zanzibar, nalo tuhakikishe tunalirejesha, na hawa ndugu zetu wa kike kupitia timu hii ya Yanga Princess, na wao sasa baada ya ukame wa muda mrefu tokea imeanzishwa timu hii waanze kuonja ladha na raha ya kuwa mabingwa wa ligi kuu ya Serengeti ya Tanzania.
Tunashukuru.
Asanteni.